Ameweka msingi wa imani yake kwenye familia yake. Familia yake unaona jinsi ambavyo walikuwa na umoja, walikuwa na ushirikiano, walikuwa na mshikamano, na walitengeneza mfumo wa kuwa na mzunguko wa kila wakati kuwa kwenye familia na kufanya sherehe. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na kufanya ibada na kufanya karamu. Lakini tunaona Ayubu kila wakati na kila siku, ile familia ilipokuwa pamoja, wakifurahia, wakisherehekea, kuna wakati alikuwa anatoa dhabihu kwa ajili yao. Anasema yamkini kwenye sherehe na kwenye matukio yaliyoendelea usije ukakuta kuna mahali wamemkosea Bwana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anatoa dhabihu ya kuwatakasa. Maana yake ni mtu aliyejali swala la maisha ya kiroho ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Hakuchukulia kama swala la ziada. Alikuwa anachukulia kwa uzito kuhakikisha kwamba neema na uchaji wa kimungu unatawala katikati yao, na hiyo inasababisha ulinzi wa kimungu kwenye familia. Napokuwa na muda wa kukaa pamoja, kutafakari na kuomba, inatusaidia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Lakini jambo la ibada za kifamilia inajenga mshikamano wa kifamilia. Kwa zile ibada zinajenga mshikamano wa kifamilia, inaimarisha upendo na mshikamano wa pamoja kama familia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana kwenye Zaburi 133 mstari wa kwanza na kuendelea pale, anasema tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Jamani, haleluya. Bwana asifiwe sana. Yaani, nataka nikwambie zile ibada ni za muhimu, zinatengeneza ule ushirika, zinatengeneza ule mshikamano wa kifamilia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Hilo ni la muhimu sana. Lakini jambo la tano, zile ibada za kifamilia zinapofanyika zinamweka Mungu katikati ya familia, kwa sababu tutazungumza habari zake kama familia. Bwana Yesu asifiwe. Hatuzungumzi tu mambo ya kifamilia, lakini tunapokuwa na ibada, maana yake tunamwalika Mungu katikati ya familia. Mungu anahusika kwenye familia, na kuna muda wa kumsema kwenye familia, na kuna muda wa kumtafakari kwenye familia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Lazima Mungu asemwe na alikwe na apate nafasi. Kama familia tumseme Mungu katikati yetu, tumtukuze Mungu katikati yetu, tumuinue Mungu katikati yetu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haya mambo tukiyafanya, utashangaa jinsi ambavyo familia inaendelea kuwa karibu na Mungu badala ya kuwa mbali na nani? Badala ya kuwa mbali na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunakuwa na muda wa karibu kwamba tunamtafakari Mungu. Mungu anakuwepo katikati yetu. Na tunaona watu wengi ambao Mungu alipendezwa nao kwa sababu pia walihusika na swala la kifamilia. Ukiangalia Ibrahimu katika ile Mwanzo 12 mstari wa 7 na wa 8, naomba usome Mwanzo sura 12 mstari wa 7 na wa 8. Hebu naomba usome
Mwanzo 12
7 hadi 8.
nitaenda kusoma. Anasema, Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye akamjengea Bwana madhabahu huko alipomtokea. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga hema yake. Betheli ilikuwa upande wa magharibi na Hai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliita jina la Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia safari ya Ibrahimu. Kila wakati alijenga madhabahu, eneo la ibada kwenye familia. Bwana asifiwe sana. Kila alipokuwa na hatua fulani alijenga eneo la ibada. Maana yake kulikuwepo na madhabahu kwenye maisha yake. Haikuwa ni mambo ya hekaluni tu, lakini kila alipokutana na Mungu Alijenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wala jambo lile halikuwa linahusisha watu wengi, ni swala ambalo lilikuwa ni la kifamilia. Jamani, haleluya! Ni mambo ya kifamilia, lakini kila kwenye safari ya maisha yake kuna kumbukumbu ya Mungu aliyojenga kwenye familia. Kuna mahali ambapo amejenga eneo la kiibada ili familia iendelee kujua, ili wote waendelee kufahamu ya kwamba Mungu ndiye kitovu kwenye maisha yetu. Mungu ndiye asili ya kufanikiwa kwetu. Mungu ndiye asili ya ulinzi kwenye maisha yetu. Mungu ndiye ambaye tukimtegemea hatuwezi kutayarika, hatuwezi kupata shida. Kwa kila wakati alijenga kumbukumbu ya masuala ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Alichukulia kwa uzito sana. Na wakati mwingine kuna mahali Mungu alisema baadaye kilichomfanya Ibrahimu asiingie kwenye, kuna wakati Mungu alisema kwamba tutamfichaje Ibrahimu jambo hili huku tukielewa ya kwamba yeye atawaambia na watoto wake, atawaambia kizazi chake. Anasema hatuwezi tukamficha. Yaani Mungu ikabidi afunue siri kwa Ibrahimu, lakini ni kwa sababu aliona Ibrahimu akielewa vitu na kizazi chake kimepona, na watu wake wataelewa, na walioko nyuma watahubiriwa, walioko nyuma wataambiwa, vizazi na vizazi vitajua. Hivyo hatuna sababu ya kumficha Ibrahimu mambo haya, maana tukimficha kuna watu wengi huko nyuma hawataelewa. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu anatamani tuwe sababu ya wengine wamjue, tuwe sababu ya wale wasiomfahamu wamuelewe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Unakumbuka yule mkuu wa gereza anachoambiwa na Paulo? Anaambia wewe ukiokoka Bwana atakuokoa pamoja na nyumba yako. Familia yako itakumbukwa, familia yako itaokolewa. Lakini itaokolewaje? Lazima uhusike. Na utahusikaje? Kwanza utahusika kwa maisha, namna unavyoishi katikati ya watu ambao hawajaokoka. Ndio maana Biblia inasema wale wanawake ambao waume zao hawajaokoka wanapaswa kuishi katika maisha ambayo yanaweza kuwa sababu ya kuwavutia wale wanaume na wajue kwa Yesu kuna mabadiliko. Lakini kama uko kwa Yesu na wewe ni mkorofi, wewe unafikiria ataokoka kwa sababu gani? Huambiliki, ni pilipili. Asiyetii, asiyesikia, asiye na nidhamu, asiye na adabu. Usifikiri wale watajua. Maisha yetu lazima tuyatoe kwanza kuwa dhabihu, ili iwe sababu waone hakika Mungu anabadilisha. Maana huyu kafanya nini? Kabadilisha. Yaani kama bado wewe ni debe likipiga kelele hapa, yani ni kama. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa maisha ni ya muhimu, unaishije, wanakuonaje, unafaa kufuatwa. Huyo Mungu wako anavutia. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo maisha ni ya muhimu. Ukishaishi vizuri, na ndio maana Biblia inatuambia sisi tuwe nuru, tuwe chumvi ya ulimwengu. Yaani maisha yetu yavutie, yatamanishe. Watu waseme kwa kweli Mungu yupo na ni mzuri, maana huyu tulikuwa tunamjua. Kwani kuna mtu asiyekuwa anajulikana jamani? Alikuwa anamjua tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu tukishaishi vizuri, hakikisha basi kwamba unahusika, waombee, wahusishe. Alafu utashangaa Mungu anafanya jambo. Yoshua anasema kwenye Yoshua 24 mstari wa 15, utasoma nyumbani kwako. Anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Bwana. Mimi na nani? Aliwafungamanisha kwa pamoja kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Ninyi amueni kama mnaenda kuabudu miungu mingine, sawa, hilo itakuwa ni shauri yenu, lakini msimamo nilionao mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni mtu aliyedhamiria, ni mtu aliyemaanisha, na neema ya Mungu kaendelea kuwasaidia katika maisha yao, na mwisho wakamuona Bwana. Bwana asifiwe sana.
Sasa ni changamoto zipi ambazo wakati mwingine zinafanya hizi ibada zisifanikiwe? Nini ambacho wakati mwingine nafanya ibada za kifamilia ziweze kufanikiwa? Jambo la kwanza ni kukosekana kwa muda, kwa maana ya kutokuweka ratiba inayoweza kufanya jambo hilo likafanikiwa. Kwa ni kama kukosekana kwa muda, wazazi wanajishughulisha na mambo mengine na kazi nyingi, ratiba ya kiibada haijawekwa, na chochote ambacho hakijapangiliwa hakiwezi kikatokea. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lazima kiwekwe nini? Kiwekwe ratiba. Lakini jambo la pili ni kutoelewa umuhimu wa ibada ya kifamilia. Wakati mwingine mtu anaweza asione umuhimu, asielewe umuhimu, lakini kwa kupitia ibada hii elewa kuna umuhimu mkubwa wa ibada za kifamilia. Na leo ukaanze kwa jina la Bwana Yesu na uhakikishe inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakikisha inafanya nini? Inaendelea. Lakini kuna kitu cha ajabu kwamba wakati mwingine, jambo la tatu ni wakati mwingine ni upinzani tu wa wale wengine kwenye familia. Kuna watu wasioona umuhimu, hasa ninaposema kwa habari ya wale wengine ambao kuna familia za watu ambao hawajaoa. Wanaweza kuona kama ni swala la kipuuzi, kama swala la kupoteza muda, lakini wale walio tayari ibada ifanye nini? Ibada iendelee. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kuna wanaopinga, kuna wasio tayari, kuna wasiokubali. Wale wanaokubali, hakikisha ibada inakuwepo na ulisimamie, na mwisho wa siku hata wale wengine watajiunga, kwa sababu tunamtafuta Mungu na Mungu anasikia na Mungu anaona. Sasa wakati mwingine kwa sababu ya upinzani, basi mtu anaona haina sababu. Ina sababu, na hiyo wakati mwingine adui anaitumia nafasi hiyo ili mkose vitu vingi vya muhimu katika Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini wakati mwingine ni vikwazo vya kiteknolojia.